Okay, hii hapa tuko na Fei. Fei ni msichana mrembo mwenye anatoka Bondeni. Fei, unaweza kuambia the audience your true names na wewe unatoka wapi na unafanya nini?
Mi naitwa Faith Wanjiku, nimetoka Bondeni, ninasoma sahi.
Sasa wewe ni mstudi.
Yeah.
So for how long umeishi Bondeni kwa muda mgani?
10 years.
10 years.
Yeah.
That means you are 10 years since you were born.
Yeah.
Are you 10 years since you were born? Okay, how old are you?
Me now, I'm 20 years.
Angalia ni 20 years. So you've lived in Bondeni for 20 years.
Yeah.
Now, can you tell us some of the challenges you met while growing up as a student in Bondeni?
Challenge niko nayo ni venye watu wanadanganywa na wasee, then unaingia box, then usikizi wazazi. Yeah.
Na Bondeni inasemekana hata kuna wasichana wenye wanatumia mihadarati. Wewe mwenyewe kama Fei umewahi tumia mihadarati?
Sijawahi, sijawahi.
Na uko na marafiki wenye umewahi tumia mihadarati?
Yeah, ni wengi sana. Yeah.
Na wewe uliresist aje kama ni marafiki wako, uliresist aje kutotumia mihadarati?
Unawa avoid, unawaacha. Wakikwambia uende hivi, unakataa. Sasa mimi walikuwa wananiambia twende hivi, ninahepa.
Na tena kuna wasichana wengi wenye wamepata mimba kama wakiwa shuleni. Uko na marafiki yenye unaweza sema unawajua wenye walipata mimba alafu waka discontinue the schooling
Yeah. Yeah, ni Val, anaitwa Val.
na Val.
Yeah.
Sasa alirudi shule baada ya kujifungua?
Bado anarudi next term.
Next time.
Yeah.
Wewe as a friend, you've never been pregnant. How do you resist? How do you resist this temptation? Because these are your friends. How do you resist this temptation?
First of all, ni ujikinge na ukatae bad company.
Kujikinga ni kufanya nini?
As in, usivuke mpaka na kijana. Kama alikuwa beshte yako, usivuke mpaka.
Sasa kuvuka mpaka ndio sasa ni kusema nini?
As in, msizoeane. Msizoeane, mfike hadi pale mnataka huyu kijana anataka mlale na yeye, then akutangaze upate ball, ukuwe na mateso. Yeah.
Na Bondeni kuna hao watu wa confirm. Hao vijana ni wa vijana tu rika yako hivi. Nao vijana wanapotosha wasichana sana. Umewahi katiwa na mtu wa bonde, mtu wa confirm I mean?
Yes, nishaikatiwa kabisa.
Kama wangapi hivi?
Wanne.
Ukaingia box ya wangapi?
Nikaingia wa mmoja. Mmoja, sikuwa najua kama ako na ukimwi. Sasa venye nikajua ako na ukimwi, ndio tukaachana.
Ulijuaje ako na ukimwi?
Nilimwambia tuende tupimwe.
Mkaenda?
Sasa kuenda, mimi nilikuwa save yako kwa simu. Sasa alikuwa ana insist tulale na yeye. Yeah.
Nao wengine?
Hao wengine mimi ni ile tu unapewa pesa, unawaacha.
Na au kuingia kwa hiyo temptation yao. Lakini wamepotoza wasichana wengi sana.
Sana, wengi sana.
Na vijana wanakuanga na shida na polisi. Wakati karao wamekuja, wasiji wanasema wako rodi, wanakimbia. Polisi pia wanasumbua wasichana.
Juu wasichana hadi hao wamefundishwa hiyo kazi. Hiyo kazi ni mbaya juu unapata laana.
Wasichana pia ni confirm.
Ni confirm. Yeah.
Sasa wakikuja huko ni wanashika kila mtu.
Kila mtu, hata kama ni msichana, hata kama ni mimi, naweza bebwa niende.
Na wazazi wenu pia wanashika.
Wanaona tu age yetu juu ya hiyo kazi ni mbaya juu ya unapata laana, huwezi fanya kazi, unakaa tu hivyo.
Sasa ni kama ni polisi, shida yao ni mayouth.
Mayouth. Yeah.
Wazazi hawana nayo shida.
Hapana.
Na sasa wewe kama sasa Fei, wewe umeishi huko, umelelewa huko, uko na marafiki huko. Ni nini haswa ungependa hawa watu kuambia hao marafiki wako?
Mi ningewaambia wachane na hiyo kazi, hiyo kazi ni ya laana. Watafute kazi, hata kama ni wazazi wao waende watafute kazi, hata kama ni majengo ama hata kama ni hoteli.
Hata kama ni hoteli.
Yeah.
Lakini wachana na hiyo.
Wachane na hiyo kazi, hiyo kazi ni laana kabisa.
Na wewe kama Fei, what is your ambition in life? After schooling, what would you want to do?
Mi fashion designer.
You want to be a fashion designer. So you love fashion. Hii ya kushona manguo?
Kushona manguo.
Any other thing?
Only that.
Now do you have a talent?
Me? Yeah.
What is your talent?
My talent is singing.
Singing. When you look at that camera, unaweza kutuimbia tu kidogo tu?
Sawa. My hallelujah belongs to you. My hallelujah belongs to you. You deserve it. You deserve it. You deserve it. You deserve it. All of the glory belongs to you.
Thank you. That's very good. Thank you very much. It was good interviewing you. We look forward to another more interview. Thank you very much.